Lakini Mungu amesimama na mimi, wamenikaba waniue.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Kutokana na kile ambacho kilitokea juzi usiku ambapo Baba Levo aliweza kuposti au kutoa taarifa mtandaoni kwenye peji yake ya Instagram kwamba kashambuliwa au kaletewa fujo na Harmonize. So msanii Baba Levo au mtangazaji wa Wasafi Media ameweza kufunguka kupitia ukurasa fulani hivi wa habari, lakini pia kwenye kituo kimoja cha habari, lakini pia aliruka kwenye Instagram yake live, umeona bana, na kuweza kufunguka yote issue nzima ambayo ilisababisha mpaka Harmonize kumshambulia au kumletea fujo, umeona bana. Issue nzima inasemekana kwamba walikuwa kasino wakicheza michezo ya kubeti, yani kamari, ambapo kuna tajiri yao mmoja ambaye alipiga tusu, yani kwamba alipiga hela nyingi za kutosha kiasi cha bilioni 2 na kitu hivyo, umeona, bilioni 2 na something. So jamaa akaamua kutoa kama milioni 10 hivi ili kuwapa washikaji ambao walikuwa pembeni, akina Baba Levo, akina Rayvanny, akina Haba na wengine pia ambao walikuwepo, akina Harmonize, umeona, yani kana kwamba yani wameshuhudia amepata bilioni 2, amebeti amepata bilioni 2, so kwamba wana wakausha design fulani amewapa kama hela ya kula tu milioni 10, umeona bana. So mwisho wa siku kwamba Baba Levo kapewa hizo hela milioni 10 waweze kugawana wote ambao walikuwepo, yani Harmonize, Rayvanny Boy, lakini vile Haba producer na watu wengine ambao walikuwepo, ambapo zile pesa zote Baba Levo akiwa amezishikilia, Harmonize aliweza kumpokonya mkononi na akamwambia kwamba yeye atawapa milioni 2, laki 8 atachukua, kitu ambacho Baba Levo akikumwingia akilini. Mwisho wa siku ndo kama fujo ikaanzia hapo, umeona bana, huku na kule, huku na kule. Mwisho wa siku Harmonize akatoa 500,000 akampa Baba Levo, lakini mwisho wa siku Baba Levo akaendelea kumwambia kwamba bwana, hii hela tumepewa sisi wote, na kuaje wewe unaitaka yote kwa pamoja, na tena unatupa sisi milioni, unatupa sisi 500,000, I mean 500,000 tuko watu wengi, afu mtu mmoja uchukue 500,000 inakuwa sio kweli, umeona bana. So Baba Levo akawa kama anamforce Harmonize atoe ile pesa ili waweze kugawana wote kwa usawa, umeona bana, kitu ambacho Harmonize kwake ilikuwa ni ngumu, ambavyo inasemekana kwa Baba Levo kitu ambacho amekiongea akisema kwamba Harmonize alikuwa kidogo asha leo, yani ashakula mitungi, ashakula ting, umeona bana. So mwisho wa siku Harmonize aliweza kutoa 200,000 akalizirusha mezani akimpatia mhudumu wa pale kasino ili aweze kuletewa token abeti au acheze kamari, ambapo Baba Levo ile pesa kabla mhudumu hajachukua, Baba Levo aliidaka na mwisho wa siku akaiweka kwenye ile 500,000 ambayo alikuwepo kwa mpaka hapo akawa na 700,000 na Harmonize bado yuko na 300,000. Kumbuke kitu ambacho Baba Levo pia kukubaliana nacho kwamba bwana, hela tumepewa wote kwa pamoja, tuko watu wengi hapa, lete hiyo pesa tuiweke yote milioni 10 tugawane vizuri, umeona bana. So mwisho wa siku ikawa hivyo, Harmonize hakuweza kukubali, akaona kama Baba Levo anamforce sana, akaona kwamba hiyo ni riziki yake. Mwisho wa siku Baba Levo akawa ametulia na hasira na nini, akashangaa mtu amemlukia, yani Harmonize akamlukia Baba Levo shingoni, akamkaba kinoma noma, umeona bana, akamvuta nguo na nini. So kitu ambacho Baba Levo alichokifanya cha kiutu uzima, akanyoosha mikono juu, so Harmonize akawa amemkaba, umeona bana, wakaingilia wakina Haba wakina Rayvanny wakaja kuachanisha, walinzi pia wa kasino, mabodyguard wale mabouncer wakaja pia kuachanisha. Kuna watu kibao pale, watu walikuwa wanacheza kamari au watu walikuwa na beti, matajiri wakakimbia. So kama waliharibu biashara ya watu kwa usiku huo, umeona bana. Chanzo ni nani? Baba Levo akisema chanzo ni Harmonize kuleta utata kwenye pesa ambayo ilikuwa sio ya kwake, yani kwamba pesa ya kupewa wote wagawane. Harmonize akawa kama analeta ubabe, umeona bana. So Baba Levo kitu alichokisema, alisema kwamba kamera zimerekodi, lakini pia kuna watu wengine ambao walikuwa wana rekodi na simu. So mpaka sasa hivi kashaenda kumfungulia kesi polisi, lakini pia kaenda kutibiwa hospitali. Lakini vile vile Jumatatu ni mahakamani, umeona bana.
Harmonize anapelekwa mahakamani na Baba Levo. Pia Baba Levo ashaonana na makili wake ili kuweza kusimamia kesi nzima au mpango mzima uende sawa sawa kabisa. Baba Levo anasema anataka ampe Harmonize funzo, hata kama siku nyingine asipofanya kwake basi asifanye kwa watu wengine, sababu mwisho wa siku imekuwa hivyo. Atamwona mnyonge wakati mwingine atamfanyia kitu kikubwa au kitu kingine kibaya zaidi. So Baba Levo akasema kwamba yeye hakubaliani na hali kama hiyo, japokuwa kushindwa kupigana kwa sababu pale huenda wangefanya uharibifu mkubwa mno. Pale kuna pesa, kuna vitu vya pesa ambapo wangeweza kuharibu, au kuna baadhi ya pesa ambazo zingeweza kupotea pale. Mwisho wa siku tuhuma zingelengeshwa kwa wao wote wawili kwamba wao inabidi walipe, na wakati huo hakuwa na pesa za kulipa. Na Baba Levo akisema zaidi kwamba yuko na familia, lakini pia yuko na watu ambao wanamtegemea, watu ambao wanamwangalia. So issue nzima ilikuwa ni hivyo. Umeona bana, Baba Levo ameweza kuelezea kila kitu kwenye hapo video, alikuwa anaelezea. Nimeshindwa kuwekea sauti yake sababu ya YouTube huwa wanazuia mambo fulani vya copyright. So kwamba sauti yake ina copyright, ila alikuwa anasikiliza nyimbo ambazo zimeweza au zingeweza kutupiga copyright na tukashindwa kukupatia habari nzima. Nikaona ni video yake, lakini pia nikusanua kitu ambacho alikuwa anakiongea mimi kama Mr. Updater au msanuaji wako wa Mega TV Online. Umeona bana, mimi naitwa Mr. Updater na hii ni Mega TV Online. Jitahidi uwe na sisi kwa kila habari ambazo zinakuwa zina trend au zinatokea hapa hapa Mega TV Online. Habari zote za mastaa wako ambazo zinakuwa zinatokea, habari zinazogonga headlines nyingi kabisa za kutosha, Mega TV Online ndio kituo chako pendwa kabisa. Umeona bana, usite kubonyeza alama ya subscribe kama bado hujajiunga na sisi. Yani kuwa mwanafamilia wetu inabidi uguse maneno yaliyo chini ya video yako hapo yaliyoandikwa subscribe, na kisha unagusa alama ya kengele, una turn on, ili unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja. Chao.